Mtu aliyeokoka ni jasiri, kwanza yuko makini katika maamuzi yake, katika kuishi. Ni mtu ambaye kwanza anakuwa na mlengo na kusudi la kumtaka Mungu tu na kufanya mambo yasiyo ya kuumiza watu. Mtu huyo huwezi ukamkuta anatetemeka kwa lolote. Watu wengi ni walokole, lakini wanatetemeka wanapokutwa na chochote au na shida yoyote, kwa sababu ile nguvu ya Mungu hawana. Afu pia wanamtaja Mungu kwa mdomo na hawaishi katika matendo. Wokovu ni kuishi katika uhalisia, kuishi kwa matendo. Ukiwa ni mtu unaongea ongea sana, matendo yako yanakinzana na neno wokovu na neno Mungu, hiyo utataabika sana. Utaitwa kwa jina tu la kwamba huyu mtu ameokoka, lakini wakikutazama matendo yako hayafanani na mtu aliyeokoka. Ngoja tusome tena hii Warumi 8 mstari wa 35. Ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Mpaka mtu anasema ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Huyo mtu ana uhakika na huyo Mungu. Hauwezi ukawa jasiri kwa kitu ambacho hakina faida, hakina msaada. Mpaka Paulo anasema ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda. Hilo andiko ni kwa mtu tu jasiri, mwenye uhakika na kile anachoishi, mwenye uhakika na Mungu, mwenye uthibitisho. Kwanza amemthibitisha kwamba Mungu hawezi kumtenga kwa lolote. Na ukiangalia kwamba mtu aliyeokoka hawezi kuona kama njaa ni kitu ambacho kitaweza kumpelekea tende dhambi. Leo hii watu wanakula rushwa kwa sababu ya njaa, na kwa sababu huyo Mungu anayemtaja hawako naye. Mtu hayuko tayari kuvaa nguo moja kwa ajili ya Kristo. Yuko tayari aenda kazini au aende afanye jambo baya apate fedha ili anunue vazi tu au anunue kiatu au anunue chakula. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka yuko serious, hawezi kutengwa na chama, hawezi kuona hivyo vitu ni vya thamani vikamtenga na upendo wa Kristo. Mtu aliyeonja pendo la Kristo hawezi kushawishika na ubaya wowote. Ndio maana hapo chini nimesema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwanza aliyetupenda ni Mungu, sio shida, sio vitu. Aliyetupenda ni Mungu. Kwa mtu aliyeokoka mwenye akili vizuri hawezi kutengwa na chochote. Ndio maana unakuta anaweza akakutwa na jambo lolote gumu, ziki, adha, hatari, upanga, lakini asimwache neno Mungu, asiache huyo Mungu, na ataendelea kumwabudu kwa moyo mkuu bila kusahau Mungu. Mungu wa mbinguni akupe neema kuelewa haya. Amen.